Wenyewe mliporudi kutoka kwa ndugu zenu mliko, mkakuta ili eneo limeuzwa wakati ni eneo la kwenu, na mpo watatu na wewe ndio mkubwa na hujashirikishwa kwenye kuuza, na eneo hili mlipaswa kurithi nyie.
Sijashirikishwa.
Saizi mnaishi kwa nani? Huyu mama mdogo ni mdogo wake na mama. Balozi yuko wapi?
Yuko hapo.
Balozi mwenyekiti wa mtaa yupo?
Mwenyekiti.
Mwenyekiti wa mtaa yupo? Kwamba nimekuja kwenye mkutano hapa wa kusikiliza kero za wananchi, hapo mwenyekiti hayupo?
Alikuwepo.
Kama alikuwepo, ninapokuja kwenye mtaa wake kwa nini hayupo?
Alikuwepo bado naona anasubiri. Atakuwa anasubiri.
Au ameshiriki kwenye uhuni?
Anasubiri usafiri.
Eh?
Ngoja tumpigie simu. Atakuwa anasubiri usafiri maana tumekuja kwa usafiri wa rejareja.
Mtendaji?
Mtendaji yupo.
Sio wakati wa mtaa kwanza.
Mwenyekiti uko wapi? Unatakiwa huku.
Kwa sababu nimesema natoka hapo na kuja kwanza kuangalia ile eneo ambalo hawa watoto yatima wazazi wao wamefariki,
Unatakiwa huku haraka protocol haraka sana, unatakiwa na mkuu wa wilaya.
wameacha eneo pamoja na nyumba. Halafu badala ya kuwatunza mtu anajitokeza anakuja anauza kwa watu ambao wanadhani wana nguvu na kuwaacha hawa watoto watatu hawana eneo. Kwa mimi nilitegemea hapa, kwa kuwa hili limetokea kwenye mkutano wa kusikiliza kero na malalamiko, nilitegemea hapa, wala sio lazima kwa maelekezo. Ndio maana mtendaji yupo, diwani yupo, kwa sababu mkuu wa wilaya nimekuja kuangalia eneo lenu.
Mheshimiwa balozi ameshafika.
Fena, na eneo hili lilikuwa ni la kwake mpaka yalikojengwa yale maduka.
Kwa kule nchi
Jibu, ujibu moja kwa moja, sio na maneno mengi.
lilikuwa la kwake, la Feneni Kibona, ndiyo, akiwa mzima, lakini kabla
Lilikuwa la nani? Fenani Kibona akiwa mzima. Kabla hajafa
hajafa aliuza kiwanja fulani kwa alimuzia mzee mmoja, mzee Mwiwanga.
mzee nani?
Mzee Mwiwanga
Mzee Mwiwanga. Sawa.
hapo walipojenga nini, walipojenga vibanda.
Ndio.
Baada ya hapo alikuja tena akauza wapi? Nyuma kwenye nyumba ya kwake hii hapa. Biashara ikawa imefanya nini? Ikawa imeisha. Baadaye shangazi yake alikuja akauza eneo lililofanyeje? Eneo lililo shangazi wa huyu kijana wa Dani Kibona.
Shangazi wa nani? Kwa mamlaka ya nani? Kwa sababu waliofariki wamewaacha nani? Watoto. Wewe ulikuwa unamjua?
Nilikuwa namfahamu kama shangazi yake, ndio.
Sasa wewe kama balozi uliruhusuje auze wakati unajua kwamba huu mji una watoto?
Kwa sababu kwa maelezo yao ilionekana kwamba wamekaa kikao cha kifamilia.
Watoto walikuwa na umri gani?
Walikuwa wadogo sana. Walikuwa wadogo sana. Watoto walikuwa wadogo kwa sababu nakumbuka hiyo wakati alikuwepo, ndio.
Mwenyekiti alihusika wakati mnauza? Mwenyekiti wa mtaa bado ni mwenyekiti mpaka sasa.
Ndio. Ndio.
Tena baba mtu ambayo mnajua kabisa mwenye nyumba yule ana watoto. Ana watoto. Anakuja mtu anasema mimi ni shangazi, mimi ni au ni baba mdogo. Anauza eneo ambalo kwamba ana watoto. Serikali nyie mlitoa maoni gani?
Sisi
Maana leo ni malalamiko, watoto hawa wanataka eneo sasa la baba yao.
ndiyo walikuja wakasema tumekaa kikao, wakauza, lakini walipokuja tulipo mwezi wa nane, walipokuja mwezi wa nane hao watoto kudai haki yao, tuliosikiliza na
Sogeni hivi. Sogeni, naomba msogee sana.
tukamwita shangazi mtu kwamba watoto wamekuwa wanataka kurudi kwenye eneo lao, na tukakubaliana kwamba wewe kwa kuwa ni shangazi, hao watoto hawajaridhika, warudishie wenye pesa walionunua, sawa, watoto waendelee kuishi, warudi pale, na tulikubaliana.
Ndio. Haya, narudi maoni mengine.
Ndio,
Aliyekuja kuuza alikuwa ni msimamizi wa mirathi.
ndio,
Kwa sababu mtu akishafariki ana familia, ana mali, kunakuwa na mkubwa. Alikuwa ni nani kwa baba yenu?
Mimi
Huyu ndio mkubwa.
Kwa familia hii hapa huyu ndio mkubwa.
kwa babangu na mamangu mimi ndo mkubwa, ambayo na maana yake babangu na mamangu ndo walinunua hii ardhi. Na kule anakosema kwenye vibanda kule mzee kule akuhusika kuuza na pale alipo.
Hayo maneno siyataki saa hizi.
tuongelee huko,
Hayo maneno tutafuata baadaye. Sawa? Tunataka tupate tu picha. Saa hizi ni usiku. Hapa mnaona nimekuja, niko na OCD, niko na mwanasheria, niko na afisa ardhi na wataalamu wangu wengine.
tunashukuru.